Oh Lord, you seem so far away. It's like you ain't picking up my phone call. Jesus, ningekuwa maji singewahi kuisha, ningekuwa hewa watu wangekufa, ningekuwa manzi singefanya abortion, na ningekuwa kifo singewahi kuja, ningekuwa bomu singewahi lipuka, ningekuwa mto singewahi furika, ningekuwa mganga ningeokoka. Oh, ah. Lakini dhambi zile tunafanya zinafanya tuwe mbali na Mwokozi. Ningekuwa kama malaika, ningewalinda usiku na mchana.
Baba, ninaona uko mbali, Mungu wangu ninaona uko mbali, Mwokozi, mbona wewe uko mbali?
Uko mbali, uko mbali,
Baba, ninaona uko mbali, Mungu wangu ninaona uko mbali, Mwokozi, mbona wewe uko mbali?
uko mbali, uko mbali. Siku moja Mungu aliketi akashika maji pamoja na mchanga, akaanza kazi ya kuwafinyanza binadamu, Adam and Eve. Eve alikuwa ni mrembo, ngozi laini na macho ya kupendeza. Adamu alikuwa ni handsome, nywele nzuri na sauti ya dhahabu. Katika shamba kubwa la Edeni walikuwa pamoja na Shetani. Eve alitafuna matunda, hapo kwa hapo wakazaa dhambi. Kama mimi ningekuwa Eve, singekula matunda yake Shetani. Kama mimi ningekuwa Adamu, singekula matunda yake Eve. Lakini dhambi zile tunafanya zinafanya tuwe mbali na Mwokozi. Ningekuwa kama malaika, ningewalinda usiku na mchana. We
Baba, ninaona uko mbali, Mungu wangu ninaona uko mbali, Mwokozi, mbona wewe uko mbali?
uko mbali, uko mbali, uko mbali,
Baba, ninaona uko mbali, Mungu wangu ninaona uko mbali, Mwokozi, mbona wewe uko mbali?
uko mbali, uko mbali, uko mbali. Kwa kweli ninaona uko mbali, ninaona uko mbali kwa usana. Saa zingine nikisema maombi ninaona ni kama unisikizi, lakini ninazidi kutembea, maombi ninazidi kuyasema, kwa imani nizidi kusimama, unishike nisije nikazama. Mbona mimi nikisoma neno ninahisi nimeanza kusinzia. Jumapili siendi kwa kanisa, ninahisi kuenda kwa anasa. Kanisa ninaomba usaidizi, Mungu Baba anipatie kibali ili nipate ufunuo wa neno. Lakini dhambi zile tunafanya zinafanya tuwe mbali na Mwokozi. Ningekuwa kama malaika, ningewalinda usiku na mchana. We